Asante sana sana kabisa Mheshimiwa Mudrik, Waziri Mudrik, kwa hakika umetupa ufafanuzi mrefu kabisa. Kwa hakika ni takriban saa 1.25 nzima tumeitumia, ukitoa huu muda ambao tumekuwa tuna simu inakatika na mambo kama hayo, lakini tunakushukuru sana kabisa kwa juhudi ambayo umechukua licha ya simu katika mara kwa mara na kutupa maelezo ya kina ambayo miongoni mwa maswali ambayo yaliulizwa huko nyuma na wenzetu wakati hupo, Bwana Ibrahim, Bwana Hapison, ushauri wa Bwana Haji ambayo yaliulizwa ndani yake, nadhani kwamba sehemu yake amejibiwa katika ufafanuzi ambao umeutoa, lakini ndio sasa kikao kinaanza. Baada ya kupata ufafanuzi wako, bila shaka ni wakati wa sasa kupata maoni na maswali kutoka kwa watu ambao wanashiriki katika mjadala huu, na kwa hivyo ukumbi uko wazi. Bwana Shoman, Bwana Ibrahim na Bwana Usi, nyinyi ni moderators hapa, kwa hivyo nayo dhamana ya kuwasaidia watu kuingia na kuuliza maswali yao, au hata kama nyinyi mtaka kuanza kufungua wenyewe kuuliza au kuchangia, tafadhalini, tafadhali mnakaribishwa.
Naomba nianze kidogo kwa sababu nitatoka muda si mrefu.
Naam.
Okay, Mheshimiwa Mudrik, thank you so much for your presentation. Lakini my concern ni kidogo tu, labda naomba ni pia mawazo, sio kama ni challenge tu, ni mawazo kwamba tu, ukienda Maldives ukitoa Male Airport kuna sea ferries na planes za kwenye maji zile, ambapo kwamba just after ukivuka the terminal one una lead zinachukuliwa zinakupeleka kwenye hivi visiwa binafsi in Maldives. Visiwa binafsi ziko zaidi ya 50. Sasa kwa ushauri wangu au kwa mawazo yako, ningependelea kuona kwamba serikali ya Zanzibar nayo inakuwa na private marina yake kama ile ambayo iko pale Fumba Town Hotel Verde, kwamba at least, yes, at least kwamba kama buku, the one of the most advanced marinas in East Africa ni ile pale Fumba na nyingine iko Diani Beach, ni kwamba mgeni anaweza akachukua boti yote anayotaka pale akaichukua kenda mpaka Changuu maarufu Prison Island.
Mm.
Lakini changamoto ya Prison Island ni kwamba ni kwenye the docking bay, kwamba pale boti tunazotumia sisi nyingi wadau wa utalii ni hizi boti za dhow za mbao, lakini tunge modernize, tungeweka bei ambayo hata hizi boti catamaran ambazo zina watu 15, 17 au watu 20 zinaweza zikapaki, hata kama kuna small yachts zinaweza zikapaki kwa karibu, kuliko kufanya yacht paki katikati ya bahari then wale watu wafaulishwe kwa kutumia dhow.
Ndio,
Inaipa ukakasi fulani, wageni wanalalamika kwamba wanapata shida tena kufaulishwa kwenye boti ndogo.
ndio,
Kwa hiyo kuna vitu watafanya private sector, lakini kama serikali ningeshauri tungeweza kufanya hivi, mimi ndo mbinu ingerahisisha zaidi hata kabla ya visiwa binafsi. Lakini ukiangalia sehemu kama kule Fumba, tukipeleka wageni kwa ajili ya Safari Blue, wageni wanatembea kwa kipindi cha low tide, wageni wanatembea muda mrefu sana.
ndio.
Sasa kwenye coral reefs hizi zinawachana chana, saa nyingine miguu wageni, kunakuwa na wale starfish ambao wanawachoma choma wageni, kwa hiyo malalamiko pia yanakuwa mengi.
Mm.
Kwa hiyo Safari Blue is one of the best selling tours in Zanzibar. Hamna mgeni anakuja Zanzibar afanye Safari Blue.
Mm.
Kwa hiyo kwa muda mrefu tumelalamika kwa kamishna ya utalii na ZIPA kwamba tujengewe a bay, a marina, kwamba wageni wakishuka chini tu pale Fumba waweze kuwa na docking bay ambapo wataingia kwenye boti na very smooth way kuliko wageni watembee na nguo zao, mwingine ana nguo zao binoculars, sasa simu aweke huko, atembee mpaka katikati ya maji because maji yanakuwa upwa na kupoa kwa maji. Nadhani hilo unalitambua mheshimiwa. E, na swali la mwisho kabla hujali address nilimuuliza kaka yangu Mohamed ni kwamba ishu ya mabadiliko ya tabia ya nchi na it's something that ina rise sana, lakini nadhani nilisubmit mapendekezo yangu kwa Mheshimiwa Aboud Jumbe kwenye Wizara ya Uchumi wa Bluu jinsi ya kusafeguard hizi marine zetu.
Mm.
Kina cha maji kinaongezeka kila siku. Sasa hivi bahari ya Hindi ni 4.5, miaka 10 iliyopita ilikuwa ni 2.2 the sea level. Sasa inavyozidi kupanda inahatarisha hata zile spishi na vitu vyote ambavyo viko kwenye marine life. Na unajua visiwa vya Zanzibar, visiwa vya ukanda wa bahari ya Hindi, they are unique just because of their species and the coral reefs. Sasa maji yakiwa ya uvuguvugu sana inaleta coral erosion, ile shelf ya juu ya coral inamomonyoka.
Na ikimomonyoka hizi coral reefs zitapotea, na coral reefs ni nyenzo kubwa sana kwa ajili ya marine life. Kwa hiyo mapendekezo yangu ni kwamba tunauza hivi visiwa, lakini ningetamani sana 10% of what is got there isiingizwe kwenye matumizi kama recurrent expenditure, itumike kwenye kulinda, kusafeguard na kutoa elimu kuhusu haya mazingira. Nimefika kule Timbuktu, wananchi wengi sana wanaharibu mazingira because wanatumia indigenous ways ya kupata moto, wanakata miti mingi kwenye kile kisiwa kiko hatarini sana kuharibikiwa, na hata wawekezaji wakija, marine life kubwa sana imeshaharibikiwa kule Timbuktu. Lakini tukiona Chumbe na Doe na vile visiwa vingine vya kule Pemba vina marine life na uoto wa asili wao ni mkubwa zaidi. Prison Island ambao Changuu wameweza kumaintain the same as Mnemba because hizi zilichukuliwa na watu private wakawa wanafanya sustainability. Lakini ningependa kushauri kwamba tukiwakabidhi visiwa hawa wawekezaji, tusiombe tu plan of what they're going to invest, tuombe pia ni plan of how they're going to preserve the environment. Wawekezaji wanaangalia return of investment miaka 10, 15 anakuwa sharudisha, lakini 30 years from now tungetamani watoto wetu, wajukuu zetu waweze kunufaika na hizi rasilimali zetu. Asante mheshimiwa.
Naam, asante Bwana Ibrahim kwa mchango wako na bila shaka na concern yako. Naona Bwana Mudrik, Mheshimiwa Waziri, una la kusema alichozungumza Bwana Ibrahim huko?
Yes. Yeah, kwanza niunge mkono hoja ya Bwana Ibrahim kuhusu umuhimu wa kuingiza at least 10%, 2% ya hii pesa isiende kwenye recurrent bali iende katika swala zima la conservation, na kama ambavyo nilitangulia kueleza katika maelezo yangu awali kwamba baadhi ya hivi visiwa vipo katika hizi protected areas ama ni conservation areas. Kwa mfano Mnemba kule ni Menai Bay, na kuna Tumka ya Tumbatu ile, na huku Misali. Kwa hiyo haya maeneo ni ambayo tayari ni hifadhi yanajulikana, lakini yamekuwa na changamoto kwa sababu ya ufinyu wa kibajeti, nyenzo duni, elimu ndogo kwa wale rangers. Kwa hiyo katika hii mikataba ambayo tunaingia nao wawekezaji hawa, na ndio maana tumesema kwamba lazima awe ni mwekezaji ambaye ana historia ya kufanya shughuli za uhifadhi, sustainable practices na conservation, na hilo ni jambo muhimu sana kwa ustawi wa haya maeneo. Lakini pia kwenye hoja yake ya kuwa na ferries na top end marinas, nakubaliana naye, ni sehemu ya infrastructure ambayo kwa kweli inatakiwa kwa upande wa serikali iweze kuprovide hizo huduma za msingi, na ni pendekezo zuri ambalo nimelinote na tutahakikisha kwamba tunaliwasilisha katika vyombo vyetu husika ili tuweze kuliconsider. Lakini tuna plani ya kutengeneza waterfront marinas hapa upande wa Bwawani. Kuna hii sehemu ambayo inaitwa ukishatoka hapa Bwawani hapa, tunataka kureclaim lile eneo lile ili kuweza kuweka a modern marina ambayo itakuwa inadumu katika eneo lile. Lakini hata hii port ya Malindi kama tunavyofahamu, serikali sasa ina mpango wa kuhamia Mwangapwani. Kwa hiyo hata Malindi vile vile itakuwa ni touristic port. Kwa hiyo pale vile vile patakuwa pana marina ambayo itakuwa ni kama staging ground sasa ya kuvifikia visiwa vya Bawe, visiwa vya Changuu, visiwa vya Prison Island na visiwa vingine ambavyo viko pale maeneo ya Stone Town. Kwa hiyo hiyo ni mipango endelevu ya baadaye kwa maana ya long term plans ambazo tulizokuwa nazo, lakini definitely kama ambavyo nilisema mwanzo kwamba value chain ya uwekezaji katika visiwa ni kubwa sana, na aspect nyingine ndo tunaiona kama hii ya inter island transport ambayo nayo kama serikali tutawekeza vizuri, basi itatoa ajira za kutosha, lakini vile vile itatoa fursa kwa hata kama ni tunaingia ubia na private investors Kwa hiyo ni jambo zuri, ni wazo zuri na linahitajika kwa kweli, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa ufanisi wa watu kuweza kufika katika vile visiwa kwa urahisi. Ni serikali inaweza kucapitalize na ikafanya biashara nzuri tu kwenye hilo. Yeah.
Asante waziri. Kabla hapo katika aliyochangia Ibrahim wakati huo hukuwepo, alichangia kuhusu changamoto ya ufisadi na rushwa na akatoa mfano namna ambavyo wanaotoa huduma katika vivutio vya utalii sasa Zanzibar walivyokuwa rahisi sana kuwapa rushwa na kuwapa na kwa hivyo wakapitisha wageni wengi, wakaleta hesabu ndogo serikalini, wasilete kabisa, wasiandike hata pahala pote pale.
Ndio.
Kwa hivyo changamoto ya ufisadi ni kubwa sana katika sekta hii ya uwekezaji wa kigeni katika nchi zetu, si Zanzibar peke yake, lakini na tunajua kwamba Zanzibar nayo pia si haina dogo katika jambo hilo, manake tunajua ilipoingia awamu ya nane Dkt. Mwinyi ameeleza mambo mengi ambayo yalikuwa ni ufisadi umetendeka katika serikali. Swali ambalo linaulizwa ni kwamba nyinyi katika awamu ya nane mna kipi, mna dawa ipi ya ufisadi? Manake ni kama kwamba ufisadi ni sehemu kubwa sana ya utendaji serikalini wa sekta zote za umma na mambo ya uwekezaji wa kigeni ndo kabisa inakuwa ni kufuru inafanyika ya ufisadi huko. Mna kipi nyinyi ni tofauti na wenzenu huko nyuma kwamba hatutopigwa huko nyuma?
Yeah. Asante sana. Ni kweli kwamba nchi yetu kidogo katika swala zima la uwajibikaji na ufisadi kidogo imekuwa ni changamoto, lakini kuna hatua mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kuanza kuziweka, lakini na moja kwanza ni kuanza kuhakikisha kwamba hatua ya CAG ama taarifa ya CAG inakuwa ni public. Hapo nyuma haikuwa hivyo. CAG report ilikuwa ni ripoti ambayo for internal consumption, lakini tumeona tangu ameanza Mheshimiwa Rais ameanza na hii tradition mpya kwamba kuhakikisha kwamba CAG taarifa yake inakuwa ni public knowledge, na wale wote ambao pengine wamekutwa sasa kwamba wana makosa ya ufisadi ama ubadhirifu ama wa rasilimali za serikali wanawajibishwa inavyotakiwa. Lakini kama tunavyofahamu, hulka ya binadamu ni kwamba by nature hautosheki na lazima uwe na mifumo ya
Imekatika upande wangu tu.
Ah, kote.
Kapotea.
Bwana Waziri, Bwana Waziri, ilikatika kidogo.
Yes, yeah. Katika na hatua nyingine, ile hatua ya mwanzo nilielezea kuhusu CAG kwamba sasa taarifa zake zinakuwa ni public na watendaji ambao
Naam, tena ime.
wanawajibishwa kutokana na taarifa ya CAG. Lakini hatua nyingine muhimu ambayo serikali ya awamu ya nane imeamua kuchukua ni swala zima la kuweka mifumo sasa ya udhibiti na usimamizi wa fedha za serikali. Na hii ni ajenda mahususi ambayo Mheshimiwa Rais amekuja nayo kuhakikisha kwamba taasisi zote za serikali, mawizara yanaweka mifumo ambayo itakuwa inatoa huduma. Kwa hiyo tumeona alifanya ziara pale ZRB na akachukua hatua ya papo kwa papo kuwajibisha baadhi ya watendaji ambao walikutikana kidogo wamefanya ubadhirifu pale, na bado akawa anasisitiza kwamba sasa lazima serikali tubadilike kwa kuweka mifumo ambayo itakuwa inasimamia udhibiti na usimamizi wa fedha za serikali. Lakini mheshimiwa pia amekuwa ni mkali. Tumeona hatua mbalimbali ambazo amechukua za kutumbua watu ambao hawawajibiki, na hii kidogo imejenga sasa culture ya kwamba wawekezaji, I mean, watendaji sasa wanawajibika kwa sababu wanaona kwamba Kuna mabadiliko ndani ya serikali kwamba ukikosea sasa, unapokuwa umethibitika kwamba umefanya ubadhirifu au umechukua rushwa, kwamba hatua zitachukuliwa. Wakati hapo nyuma ilikuwa labda mtu unaweza ukahamishwa kutoka sehemu nyingine, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama ndio ni punishment, lakini rais huyu ameamua kwamba awe yuko ni mkweli, ni mwazi, lakini vile vile hana muhali inapokuja katika masuala kama hayo, na hiyo message sasa imeresonate miongoni mwa watendaji na tumeanza kuona hayo mabadiliko. Bila shaka jambo kama hili sio rahisi kulibadilisha ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili. Kuna wengine bado wanaweza kaa pengine hawajamuelewa Mheshimiwa Rais, au wengine wanaweza kaa bado wanafanya tu kwa makusudi kwa sababu wanahisi kwamba bado wanaweza wakasalimika, lakini kwa kiasi kikubwa sana ile culture sasa imeanza kubadilika na tunaona hali ya uwajibikaji imeanza kuboreka na swala la mifumo hili tumeanza sasa masuala haya ya kutumia mashine za EFD. Wenzetu bara wako mbali sana, sisi ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukianza kuijenga hii culture basi udhibiti wa fedha za umma utakuwa ni mzuri na watu wataweza kuwajibika vizuri.
Asante. Kabla sija wakabidhi wenzangu, kuna jambo moja ambalo naomba pia kupata ufafanuzi wako. Umetuambia Bwana Waziri kwamba tayari kuna visiwa 19 vimeshatolewa na kwa kutolewa huku inamaanisha kwamba tayari mikataba imeshatiwa saini, tayari wawekezaji wameshatoa zile dola milioni 60 za awali investment capital, na tayari kwamba kuna uwezekano wa miradi kuanza, ama sivyo?
Yes, kuna hatua kadhaa ambazo bado zinapaswa kuchukuliwa kwa sababu unajua tumebadilisha formula ya lease. Nilisema mwanzo kwamba lease yetu kidogo hapo nyuma tulikuwa tuna almost ni tumevitoa vile visiwa bure, tunapata dola 2,000, dola 5,000 kwa mwaka. Sasa katika kunegotiate kwenye hii lease kidogo pakaa pana changamoto hapa, lakini sasa hivi tumeshakaa vizuri. Kwa hiyo wale ambao pengine bado walikuwa wako katika zile hatua za majadiliano, sasa hivi watakuwa wameshapatiwa zile lease ambazo tulikuwa tunafanya zile negotiations hapo mwanzo. Kwa hiyo hizi ni zile technicalities tu ndogo ndogo ambazo zimebaki, lakini kwa investment capital, hii ni investment capital ambayo yule mwekezaji ameionyesha katika concept kwamba mimi concept yangu ni hii, hiki ndicho ambacho nataka kukifanya na hiki ndicho kiwango ambacho nataka kukiwekeza. Kile ambacho kimeingia kama cash serikalini ni ile tunaita LAC, lease acquisition cost, ambayo tulimwambia mwekezaji hii inabidi uitangulize kwanza ili uweze kupata hichi kisiwa, lakini vile vile tuone commitment yako ya ukweli uliokuwa nayo. Na hii imefanyika maksudi kwa sababu gani? Sehemu kubwa ya ardhi ambayo ilikusudiwa kuwa ya uwekezaji kwa hapa Zanzibar bado imeshikiliwa na watu ambao tunaita ni speculators, na ni kwa sababu tu mtu anaona kwamba kulipa dola 2,000, 3,000 serikalini wakati nimeshikilia prime area ya beach pengine heka 10, heka 5, sio tatizo mimi nikiendelea kulipa dola 2,000, 3,000 kwa mwaka, kwa sababu ardhi ile ile yeye anaitumia kama collateral kwa ajili ya kuchukua mkopo sehemu nyingine na kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ili sasa kuepusha scenario kama hiyo kwenye visiwa, ndio maana tukasema kwamba hapa inabidi tutangulizie cha kwetu na tutakupa muda fulani ndani ya miezi 6 kama hujaanza kufanya chochote, tunachukua kisiwa chetu na ile LAC inakuwa ni non refundable. Kwa hiyo dhamira ya ile LAC ni hiyo kwamba utuonyeshe commitment yako, na kama usipotekeleza tunachukua kisiwa chetu, lakini na pesa yako tunabaki nayo.
Sasa nataka kujua kidogo Mheshimiwa Waziri, katika hivi visiwa 19 ambavyo imeshafika angalau hatua hiyo ambayo imezungumza, kwa maana kusema kuna wawekezaji ambao wamepewa, na pale mwanzo ulituambia kwamba mlifanya uchanganuzi. Kwa hivyo ningependa kujua angalau mifano ya visiwa viwili ambavyo ukasema kampuni fulani au mwekezaji tumempa kisiwa fulani na uzoefu wake ni huu kwa mujibu wa mchanganua, na uzoefu uwezo wake ni huu, na sisi tutafaidika kitu hichi, angalau visiwa viwili hivi 19 ambavyo vitaja.
Yeah. Okay, kwa mfano kama kisiwa cha Misali hiki ambacho kipo kaskazini Pemba, mwekezaji amelipa LAC ya dola milioni 2.5, tayari hiyo ameshailipa, lakini investment capital ya mwekezaji huyo ilikuwa ni dola milioni 80, na concept yake yeye huyu mwekezaji ni villa styles zile ambazo tunaziona katika visiwa vya Maldives, kwa maana ya visiwa kwa maana ya kuwa na villas ambazo zina extend ndani ya bahari. Kwa hiyo yeye atakuwa na ana villas ambazo hazizidi 15. Na kwa nini 15? Kama ambavyo nilisema mwanzo kwamba tunachoangalia hapa ni high end, high value. Kwa hiyo sio volume. Hatutaki majengo mengi katika eneo hili au hatutaki matumizi ya concrete katika ujenzi. Tunataka low carbon footprint ambayo focus yake utaweza kutumia as much as possible rasilimali ambazo zinapatikana katika eneo husika. Kwa hiyo villa zake huyu bwana zitakuwa ni 15, ambapo wastani wa kila villa per night ni kama dola 30,000. Kwa hiyo ndo dhana ambayo tumeenda nayo kwa upande wa Misali, lakini
Na lake ni kampuni gani na ina uzoefu gani? Maana kuna pahala pengine ambapo imewahi kufanya kazi hii.
ndio. Kwanza kampuni zote ambazo tunazichukua ni kampuni ambazo zina uzoefu wa hii biashara ya uwekezaji katika visiwa, na ni kampuni ambazo tayari zinakuja na background yake katika haya maeneo. Najaribu kutafuta jina la hii kampuni. Sorry. Tuje na huyu. Okay, labda tuendelee na swali jingine.
Hakuna shaka, hakuna shaka, hakuna shaka. Nashukuru sana Bwana Waziri, na sasa mimi nitaacha ukumbi kwa wengine ambao wataendelea na maswali na michango yao. Bwana Happison, upo na kuona maiki yako iko wazi, lakini Bwana Usi na Bwana Shoman, nyinyi pia ni moderators, tafadhalini kuweni na udhibiti na umiliki kamili. Happison, kwako.
Asante sana Mohamed. Kwanza nimefurahi kusikiliza maelezo ya Mheshimiwa Waziri Mudrik katika lile swali langu lililouliza kuhusu uwazi wa mkataba wa ukodishwaji wa visiwa vile kwa wananchi. Hilo amelijibu vizuri kama alivyofanya vile vile, lakini mimi na wasiwasi wangu uko hapa, ikiwa sasa wananchi wameshirikishwa katika hatua mbalimbali na kufikia wananchi wale wengi kupata elimu na katika visiwa vyote ambavyo tayari wameshaingia na wawekezaji kuvikodisha visiwa vile, na kweli kwamba wananchi wameshirikishwa kwa undani sana. Hebu atusaidie kitu kimoja kwamba tumeona katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali kwamba kuna mwananchi mmoja ambaye katika kutoa maoni yake pia aligusia na hilo la ukodishwaji wa visiwa vya Zanzibar, lakini kabla ya kujibiwa alitekwa na akapigwa vibaya sana na baadaye akafukuzwa wanachama wa chama cha siasa. Sasa haoni kwamba kwa mitazamo yetu ya kawaida kama watu wazima haihusiani na namna ya kutisha watu wasije wakahoji zaidi ukodishwaji wa visiwa hivyo na manufaa yake kwa wananchi? Kama ina mahusiano, Hebu atuambie. Lakini baadaye mwananchi yule baada ya kutekwa na kujeruhiwa sana akaingiwa hofu, na jana kaomba radhi, kaomba msamaha kwa yote yale aliyozungumza kwa Mheshimiwa Rais na chama chake. Hii haionyeshi kwamba mtu yule alivyotekwa alitishwa, na hii inawapa hofu watu wengi na wananchi wengi wa Zanzibar wasije wakalihoji jambo hili nao wakafanywa hivyo vile vile, kwamba uwekezaji huu utakuwa na manufaa, na kama ndivyo sasa, waziri, nitakuwa sahihi nikisema maelezo yake yana udanganyifu kwa asilimia kubwa? Asante Mohamed.
Naam, Mheshimiwa Waziri.
Yeah, asante. Nimesikia ndugu mjumbe na maelezo ambayo ameelezea, na kwanza mimi niseme tu kwamba kuhusu tukio hili la mwananchi huyu ambaye aliongea labda kuikosoa serikali na hatimaye akaja akapigwa, kwamba serikali inakemea vikali sana kwa lile tukio ambalo limetokea, na taarifa rasmi ilitolewa kwenye vyombo vya habari, serikali ikionyesha kukemea tukio kama lile, kwamba hatuungi mkono swala kama hilo, na kwamba tunaamini tunaishi katika nchi ambayo mtu anao uhuru wa kuikosoa serikali yake pale ambapo anaona kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo. Lakini niseme tu kwamba kwa yale ambayo yalielezwa na yule mwananchi kwa kiasi kikubwa sana hayakuwa na ukweli ndani yake. Ni vingi ambavyo vilikuwa vimesemwa. Kwa mfano, yeye alisema pale kwamba hivi visiwa vinauzwa. Hapana, hivi visiwa haviuzwi. Au alisema kwamba visiwa hivi vimetolewa kimya kimya. Hapana, visiwa hivi havikutolewa kimya kimya. Tulitoa taarifa katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuexpress interest kwa wadau mbalimbali kuweza kuja. Kwa hiyo ni vingi ambavyo alivizungumza yule mwananchi vilikuwa ni taarifa ambazo ni potofu, lakini vile vile ni taarifa ambazo zilikuwa ni kama za uchochezi ambazo kwa kweli katika mazingira ya Zanzibar wakati huu ambapo tupo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa sio jambo la kujenga, bali ni jambo la kuleta taharuki na kuchafua hali ya hewa ya nchi yetu, wakati Mheshimiwa Rais anapigania sana ule umoja wetu na kusisitiza amani, amani, amani. Kwa hiyo tumekemea vikali sana, hatuungi mkono kwa wale wote ambao wametenda kitendo kile cha kumjeruhi yule mzee, lakini ni muhimu vile vile kwa kila mmoja wetu tukaangalia zile taarifa kwa usahihi wake, na tunapoongea basi tuwe tunaongea kwa vitu ambavyo kweli vipo na vina ukweli. Hakuna mtu ambaye amezuiliwa kuihoji serikali. Hii ni jambo ambalo sisi kama wawakilishi, kama mawaziri, ni jambo ambalo tunalikaribisha. Yani tunataka watu waihoji serikali, waulize, na sisi tuweze na sisi vile vile tuna wajibu wa kuelimisha jamii, kuelezea hali halisi jinsi ilivyo na kuelezea ule ukweli jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nimondoe hofu ndugu yangu ambaye ameraise hiyo hoja kwamba kwanza Zanzibar ni shwari, Zanzibar kuna amani kabisa na watu wana uhuru wa kuikosoa serikali yao bila ya kuwa na hofu ya kwamba pengine wanaweza sasa wakaja wakatekwa au wakaja wakajeruhiwa. Hiyo haipo katika serikali ya awamu ya nane, ni jambo ambalo halitovumiliwa na upelelezi unaendelea kufanyika kwanza kuhakikisha kwamba wale wote ambao walikuwa wamehusika na lile jambo basi hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao, kwa sababu hatuishi katika nchi ya aina hiyo. Yeah.
Asante Bwana Waziri.
Kaka Mohamed, na mimi naomba kuuliza.
Bwana usiendelee, endelea tafadhali, endelea kuongoza na pia kuuliza wanakuuliza.
Asante. Lakini kabla ya yote kuna mtu kauliza swali katika chat la kumuuliza waziri kwamba angetuambia hizi lizi za visiwa ni za muda gani, na mimi mwenyewe swali langu nakuja katika kiasi cha pesa ambacho kimepatikana mpaka sasa ambacho ametuambia ni dola milioni 19.
Ndiyo.
Na ameeleza kwamba kuna miundombinu ambayo inatakiwa katika vile visiwa ikiwemo maji, lakini je, hizi pesa nyingine zilizobakia kuna jambo gani jengine ambalo tayari liko katika mpango la kufanya ili kuonesha kwamba jamani, hiki kiasi chetu cha pesa ambacho tumekipata tunataka kufanya mambo haya ambayo ni physical tayari yanaonekana. Naomba niishie hapo. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Okay, asante sana ndugu yangu kwa swali zuri nalo. Kwanza kwenye swala la lease period, lease yetu ni miaka 33 ambayo iko ni renewable. Kwa hiyo unapokuwa awarded kile kisiwa, maana yake utakuwa nacho kwa muda wa miaka 33. Lakini kuhusu matumizi ya fedha zile za LAC, kama ambavyo nilielezea mwanzo, mipango ya fedha zile ni kwenda kuweka ile miundombinu ya msingi ambalo bado ni jukumu la serikali kuweza kuhakikisha kwamba ile miundombinu ya msingi inasogea katika vile visiwa. Lakini plani nyingine ya zile fedha ni kuweza kuwasaidia wanajamii, hasa wale ambao walikuwa tayari wanafanya shughuli zao za kiuchumi katika visiwa hivyo ikiwemo wakulima pamoja na wavuvi, na zaidi ni kulenga katika kuwapa zana, vitendea kazi, lakini vile vile kuwajengea uwezo wa kujenga ufanisi katika zile shughuli zao, lakini elimu ya uhifadhi, kwa sababu wavuvi wetu tunafahamu kwamba ni wavuvi ambao pengine namna ambavyo wanauvua sio endelevu au ni hatarishi kwa mazingira. Kwa hiyo fedha hizi zinalenga sasa katika kutoa elimu ya namna gani mvuvi anaweza kuvua in a sustainable way ambayo italinda mazingira, lakini itamwezesha yeye kuendelea kupata kipato chake, lakini na jamii yake au kizazi chake kinachokuja vile vile kikaendelea kunufaika na mazingira ambayo anayafanyia kazi. Kwa hiyo fedha hizo zitafanyiwa kazi hiyo, na niwaondoe wananchi hofu kwamba hakuna hata senti 5 ya hizo fedha itakuja kutumika kinyume na mipango ambayo imewekwa na serikali, na udhibiti wake na usimamizi wake unasimamiwa moja kwa moja na hazina kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Kwa hiyo ni fedha nyingi kwa kweli, na tunaamini zitaenda kutusaidia angalau katika hizi hatua za mwanzo kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri katika hivi visiwa.
Kaka Ussi.
Naam kaka Hilmi, endelea.
Okay, sasa nilikuwa naomba na mimi niulize maswali machache, lakini kabla ya kuuliza kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa muda wake na maelezo yake mazuri kabisa ambayo alikuja kutupatia hapa. Kwa kuwa nimeingia mara baada ya kipindi kuanza, nimechelewa kidogo, kwa hiyo maswali yangu pengine nitakayoyauliza yalikuwa yameshajibiwa na maelezo mazuri na marefu aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mudrik, basi nitaomba radhi na pengine hatakuwa na ulazima wa kunijibu. Naomba niulize swali la kwanza, vipi ukodishaji huu, kuna utafiti wowote umefanywa katika hiyo ardhi au katika hivyo visiwa kwamba kuna uwezekano wa kuwa kuna nishati ya mafuta, na utaratibu ni upi endapo hapo pahali patabainika mafuta lakini bado itakuwa tupo ndani ya lizi ya huyo mtu ambaye amekodishwa. Hili swali langu la kwanza. Na swali jingine, miongoni mwa maelezo yako hapa umetueleza kwamba kulifanywa ufisadi huko kwa kukodishwa visiwa hivi kwa malipo ya dola 2,000. Ni kitu ambacho hakiingii akilini manake. Kwa bila shaka hawa watu walikuwa kuna pesa nyingi ambazo wao wanazipokea nje ya hizo dola 2,000. Utaratibu gani mmechukua hawa watu kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria wao binafsi ambao ikiwa kama ni Wazanzibari wenzetu, halafu na hao waliokubali kushirikiana nao, kwa sababu wapo watu wanakuja kuwekeza katika nchi nyingi za Kiafrika kwa lengo wanajua kwamba hawa ni watu wajinga na bado wanahitaji kupelekwa kinyume na utaratibu.
Kwa hiyo wao wanayafanya hayo kwa kujua. Vipi wawekezaji wa aina hiyo, mmejipanga vipi kuwadhibiti na hawa ambao wamepewa lizi yao inamaliza muda gani? Hili swali langu la pili. Na la tatu, pengine miaka 35 nahisi mimi ni mingi. Kwa nini msitoe kipindi cha miaka labda 10 au 15 ili mkaona maendeleo mazuri ya pale pahali, alafu baada ya kipindi hicho mumwongezee mtu, kwa sababu hamtafunga milango baada ya mtu kumkodisha mara ya kwanza. Mtamwambia endapo utafanya vizuri katika kipindi hichi, maana yake tutaweza kukupatia tena kwa mara nyingine. Na kwa sasa nimalizie swala la mwisho ili niwape fursa watu wengine. Fedha ambazo umezitaja hapa ni nyingi. Kama serikali mmechukua hatua gani fedha hizi kuzirejesha kwa wananchi katika miradi ya maendeleo? Kwa mfano mimi nikiwa kama Mzanzibari, nafikiri jambo la kwanza ambalo binafsi linanikera ni kuona nchi ambayo imezungukwa na bahari na ukichimba nafikiri labda mita 10 kwenda ardhini unakuta maji, lakini maji ni shida, na huduma ya umeme, maanake tupate umeme kutoka Tanganyika. Kwa nini miongoni mwa fedha hizi serikali isituambie tutachukua labda asilimia 30 au 50 ya fedha hizi tutaanzisha mradi mkubwa kabisa wa umeme Unguja pamoja na Pemba, ili Zanzibar iwe inajitegemea kwa umeme wake pamoja na hivi visiwa vilivyokodishwa. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu kwa maswali mazuri sana na nikupongeze licha ya kwamba ndio umeingia, lakini kwa kweli maswali ambayo umeuliza bado yako relevant na hii discussion ambayo tunaenda nayo. Kuhusu swala la rasilimali ambazo zinakuwepo katika maeneo haya ya visiwa, hii kwa mujibu wa sheria ya ardhi, sheria mama ya ardhi ni kwamba ardhi yote kwanza ni mali ya serikali pamoja na kilichomo katika ardhi yenyewe. Kwa hiyo kama inatokezea labda yatagundulikana mafuta kwamba yapo katika lile eneo, ile haimpi exclusivity yule mwekezaji, bado ile rasilimali inabaki kuwa ni ya serikali. Lakini kwa visiwa hivi ambavyo tumevitoa, tumejiridhisha kwamba rasilimali hiyo haipo na wala sio maeneo ambayo yapo chini ya utafiti ambao unaendelea sasa hivi kwa masuala ya mafuta. In fact vile visiwa vya, I mean, visima vya Ras Al Khaimah, zile blocks ambazo zinafanyiwa tafiti na Ras Al Khaimah viko kwenye tunaita yale maeneo ya exclusive economic zone. Kwa hiyo ni mbali sana na hivi visiwa ambavyo tayari tumeshavitoa kwa ajili ya uwekezaji. Sana sana ni haya mambo ya matumbawe, michanga, seagrass, yani kuna features nyingine ambazo zinaendana tu na mandhari halisi ya kile kisiwa kutokana na nature jinsi ambavyo imewekea, lakini sio kwamba kuna rasilimali za mafuta. Lakini tukija katika muda wa lease, miaka 33 ile ni kumpa comfort mwekezaji kwamba unaweza ukakaa katika muda huo na ukaendelea kufanya uwekezaji wako na at least ukapata return ya investment yako. Tukumbuke kwamba uwekezaji huu ni mkubwa sana na unatumia fedha nyingi sana, na lengo kubwa la mwekezaji ni kuhakikisha kwamba anarejesha fedha yake, lakini anapata faida. Sasa mtu amewekeza milioni 80, huwezi kutegemea kwamba ndani ya miaka 10 tayari ile milioni 80 yake itakuwa imesharejea. Hata kama kutakuwa kuna clause labda ya kurenew kila baada ya miaka 10 itapofika, lakini inampa amani au inampa imani kwamba kama atapata hiyo miaka 33 ambayo ndio standard, basi yeye ana uwezo wa kufanya shughuli zake kwa kipindi hiko mpaka akapata mrejesho wa pesa yake, lakini vile vile akaweza kupata faida. Na wao wanakuwa wana tayari wana hesabu zao ambazo wanakuwa wameshazifanya, wanajua matarajio yao lini fedha yao itakuwa imerejea. Kwa hiyo hiyo miaka 33 ni kumpa comfort tu kwamba uwekezaji wako uko salama kwa muda kwa kipindi hiko, bila kuwa na hofu ya pengine kuweza kuja kuondolewa kabla ya wakati. Kuhusu swala la upotevu ama ufisadi ambao pengine ulifanyika hapo nyuma, unajua Mheshimiwa Rais Amekuja na sera yake kwamba hatofukua makaburi, na mimi naunga mkono sana hiyo sera kwa sababu tukianza kuanza kazi hapa ya kutafutana na kuwindana, hatutokuja kufanya kazi za maendeleo. Maana yake itakuwa ni chuki na uhasama na kulipiziana visasi. Sasa hata ile focus yenu ya kuweza kufanya shughuli za maendeleo nayo itakuwa haipo. Kwa hiyo mwenyewe amesema kwamba sisi tunaanza na ukurasa mpya. Ukiharibu hapa ambapo yeye sasa yupo madarakani, hapo utachukuliwa hatua, na kweli amethibitisha kwamba hana muhali katika hilo. Na upotevu ambao umetokea nyuma ni mikataba mibovu tu. Kwa mfano kama hilo swala la lease ya kulipa dola 5,000 kwa mwaka ni mikataba ambayo pengine kutokana na knowledge yetu ndogo kwa wakati huo pengine tulikuwa tunahisi kwamba tumepata, lakini ukiangalia kwa uhalisia na market jinsi ilivyobadilika, kweli umeona kwamba tulikuwa tunapoteza sana. Sasa sisi ni wajibu wetu kujifunza kutokana na makosa hayo, na ndio maana tumesema kwamba kwanza tuka review hiyo lease, lakini vile vile tukasema utatutangulizia pesa yetu ya awali ili tuweze kujiridhisha kwamba kweli unayo nia thabiti ya kuweza kuwekeza, na imesaidia sana hiyo, kwa sababu sasa tunaona kwamba wawekezaji ambao wanakuja ni wale wawekezaji ambao kweli wana uwezo wa kufanya hizo shughuli. Lakini kuhusu matumizi ya hizi fedha nilizielezea hapo awali kwamba zina lengo zaidi ya kuboresha ile miundombinu ya msingi ambayo serikali ilipaswa tayari kuzifikisha katika hivi visiwa. Kama tunavyojua hivi visiwa viko mbali kidogo na kisiwa kikubwa, kwa hiyo hakuna huduma za msingi za maji, umeme, barabara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo milioni 19 dola ni pesa nyingi, lakini ukiangalia kwa matumizi yake na nini ambacho kinatakiwa kifanywe katika hatua za awali, unaweza ukakuta sio pesa nyingi sana. Lakini vile vile fedha hizi hizi zinatakiwa ziende kwa wanajamii ambao wanaishi katika vile visiwa, ikiwemo wale wavuvi ambao wapo katika yale madiko. Nikasema hapa kwamba tunatakiwa tuwajengee uwezo ili waweze kuvua kwa mbinu ambazo ni endelevu, sustainable fishing practices, lakini kuwaekea madiko, kujenga mazingira mazuri katika madiko ikiwemo masuala ya kuwaekea vyoo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo pesa imekuwa earmarked kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizo, ukiachilia mbali sasa kile ambacho mwekezaji naye atatakiwa aje akifanye kama sehemu ya mkataba ambao atakuwa ameingia na serikali. Naamini nimekava maswali yote.
Asante,
Shukran sana Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa majibu yako mazuri. Kaka Usi, naomba tuwape fursa na watu wengine. Asante.
hakuna tatizo.
Kidogo naomba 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 kidogo Mheshimiwa Waziri,
Naam, kaka Shoman, karibu.
Sawa.
kwanza kabla ya kuendelea, ningeomba kujua utaratibu wako tutakuwa na wewe.
Shoman, samahani, naomba radhi, nimekuingilia. Kwa bahati mbaya ilikuwa mikono imefungwa, watu wa chini hawawezi kunyosha mikono kwa ajili ya kupanda juu. Nimeshaifungua, kwa hiyo mtu yeyote ambaye yuko chini anataka kuja juu kuchangia au kuuliza maswali, milango iko wazi. Karibu sana, naomba endelea Shoman.
Mheshimiwa Waziri, kabla ya kuendelea, nilitaka kujua kwanza utakuwa na sisi hapo kwa muda gani, kwa sababu kama ulivyosikia ni kwamba nilikuwa nimefunga mikono kwa sababu tunao wachangiaji wengi na watu wengi wanataka kuuliza maswala na na vile vile kwanza kabla ya kuweza kufungua mikono tuweze kujua kwamba tunao watu utakuwa na muda gani nasi hapa ili kuweza kupanga aina ya uulizaji wa masuala.
Okay.
Pengine unaweza ukachukua masuala kwa njia ya watu wawili au watu watatu au masuala mawili matatu kwa watu watatu kwa pamoja, alafu unajibu kwa pamoja, utakuwa unajibu swala moja baada ya moja, na vile vile tutakujua katika utaratibu huo.
Okay.
Kwa hiyo kabla sijaendelea, ningeomba kujua muda ambao tutakuwa nao hapa mheshimiwa.
Okay. Hii mijadala typically inaenda kwa muda gani?
Kawaida kwenye chumba hichi huwa tunafanya masaa 2 kawaida, lakini leo tumepata Lulu, tumekupata wewe kwa hivyo tunaweza kufanya hata masaa 3.
Okay, basi tupeane dakika 45.
Haya, sawa, asante.
Shoman, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwanza nitoe shukrani za pekee kwako na watu wote ambao tuko hapa kwa kujitolea muda wako kuwa nasi katika kujibu maswala na vile vile kutuhabarisha habari hiyo. Lakini vile vile nimepata masikitiko makubwa kiasi kwamba ni kwamba akili yangu kidogo imekuwa imehemewa baada ya kusikia ni kwamba kuna kisiwa serikali ilikuwa inapokea dola 5,000 kwa mwaka, na kiangalia hicho kisiwa pengine ndicho kisiwa kikubwa ambao tajiri namba moja kwa wakati huo ndo alikuwa anakimiliki. Kwa kweli ni kitu cha kinatia uchungu katika mazingira kama hayo, lakini sitaki kuzungumza mengi na sitaki mimi leo niwe muulizaji. Napenda zaidi kutoa nafasi hii kwa watu wengine mimi nitakuwa najifunza tu zaidi leo, waweze kuuliza maswala, na yule ambaye atakayeuliza swali tutamuomba akesha ajishushe yeye mwenyewe apate awape fursa watu wengine na wao wapate nafasi na fursa ya kuuliza maswala. Kwa hiyo kwa kuanza, nianze kwa kuangalia hapa juu, nafikiri ni kwamba tunaye kaka A Hamis, alafu kuna kaka Haji, alafu kaka Alan. Haya ni masuala matatu kwanza. Naomba tuende katika utaratibu huo, tutakuwa tunachukua masuala ya watu watatu, alafu mheshimiwa utakuwa unayajibu. Nafikiri itaturahisishia katika kucover muda.
Sawa.
Kwa hiyo niombe kaka Hamis kwanza.
Mimi naomba kulireserve swala langu mwisho kidogo, samahani kidogo.
Asante. Kaka Haji,
Asante, asante. Nasikilikana hapo?
Ya unasikilikana?
Asante sana, shukran, jazakallah khair. Anyway, nianze kwa kwanza kumshukuru kwanza Mheshimiwa Mudrik Soraga kwa kuungana nasi katika siku ya leo kutupatia majibu kuhusiana na ukodishaji wa visiwa vya Zanzibar, na masuala mengi yameulizwa na majibu yake yalikuwa mazuri. Nikianzia na maelezo yake kwanza yalikuwa mazuri na nimeyafahamu vizuri, lakini bado kutakuwa kuna masuala zaidi huko mbeleni, ila mimi sitokuwa na masuala juu ya ukodishwaji wa visiwa. Mimi nitakuwa na masuala kwa vile yeye ni waziri wa uwekezaji. Sasa suala langu litakuwa ni general tu fupi, labda Hilmi aliligusia kwa kiasi fulani hivi, lakini liko kwenye upande huu kwamba kuhusiana na masuala ya uwekezaji lazima kutengenezwe mazingira mazuri ambayo yatawavutia wawekezaji, lakini mazingira hayo pia yenye manufaa kwa wananchi wenyewe moja kwa moja. Sasa katika huo uwekezaji, je, serikali ilikuwa ina mipango gani katika kuimarisha huduma muhimu za kijamii, mathalan huduma ya umeme, maji, na katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia sasa hivi kuwa na huduma ya internet ni suala zuri sana. Kwa hivyo kama mathalan tumeli experience hapa hapa chumbani, alikuwa akipata changamoto ya kimtandao kuingia na kutoka. Kwa hivyo obviously ni wazi kwamba bado kuna changamoto kubwa kwenye suala hilo la huduma ya internet. Sasa serikali imejipanga vipi kuimarisha huduma hizi ambazo zitakuwa ni chachu katika kuvutia hawa wawekezaji, lakini pia moja kwa moja zinaleta manufaa kwa wananchi? Kwa hiyo swali langu liko hapo kwamba serikali imejipanga vipi, ina mipango gani katika kuziimarisha huduma hizi, kwa sababu bado naona kuna malalamiko kuhusiana na huduma hizi kwa wananchi wenyewe, achilia mbali kwamba wawekezaji kuja. Kwa hivyo ikiwa huduma hizi zitaimarishwa, basi hakika na hata wawekezaji wakija, basi watavutiwa sana. Kwa hivyo suala langu mimi liko hapo. Asante.
Asante sana ndugu Haji. Nafikiri swala lako liko broadly sasa kwamba mikakati ya ujumla ya serikali katika kuboresha mazingira ya uwekezaji, sio lazima katika aspect ya visiwa, lakini kwa maana ya Zanzibar kwa ujumla wake.
Sawa sawa.
Kama nime Okay, sawa. Nashukuru sana. Ni swali zuri na kwanza tunafahamu kwamba ili uweze kuvutia uwekezaji manake lazima uwe una sera, uwe una sheria ambazo kwanza zitakuwa ni rafiki kwa uwekezaji. Na katika hatua za awali ambazo sisi tulichukua, kwanza ni kwenda kuangalia sheria zetu. Je, zinatoa uwepesi katika utoaji wa huduma kwa mwekezaji anapokuja. Kuna ufanisi katika mifumo yenu? Je, tunatoa maamuzi ya haraka tunapotoa vibali? Yaani hivi ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uviangalie. Vinawezekana vikaonekana ni vitu vidogo, lakini ni vitu ambavyo ukiviangalia kwa undani wake ni vitu ambavyo vinaathiri sana maamuzi ya mwekezaji kuchagua kama aje Zanzibar au aende Seychelles. Kama mwekezaji amekuja kuwekeza Zanzibar na inamchukua miezi 6 mpaka kupata investment certificate, lakini akienda Seychelles inamchukua wiki moja, bila shaka mwekezaji huyo ataenda Seychelles kwa sababu Seychelles wana maamuzi ya haraka na hakuna bureaucracy katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo jambo la mwanzo lilikuwa ni hili la kuimprove administrative aspects za utoaji wa maamuzi ya mwekezaji, na hili tumefanya mambo kadhaa. Kwanza tumeenda kubadilisha sheria yetu ya uwekezaji, hasa ule ambao unashirikisha ubia baina ya serikali na sekta binafsi, miradi ile ya PPP, ambapo tumeweza kufanya mabadiliko kwenye unsolicited projects. Hapo mwanzo ilikuwa miradi hii ya PPP ambayo ni unsolicited ilikuwa unamshindanisha yule mwekezaji ambaye amekuja na ile concept yake au amekuja na fedha zake, lakini baadaye unamsubject to tendering au unamsubject to competition, kitu ambacho kilikuwa kinawakimbiza wawekezaji wengi sana kuona kwamba intellectual property zao hazilindwi kwa sababu yeye amekuja na concept, amekuja na fedha, lakini bado unamsubject to a tendering process. Kwa hiyo tulienda kuibadilisha hiyo sheria na sasa hivi tunashukuru kwamba applications za unsolicited projects zimekuwa ni nyingi sana. Lakini hatua nyingine ni kuweka improvement kwenye one stop center yetu, ambayo hii ni kituo ambacho kinatakiwa kitoe huduma zote ambazo mwekezaji anatakiwa azipate pahala pamoja. Kwa maana anapokuja mwekezaji kutaka investment certificate, akitaka kibali cha ukaazi akipate pale pale sehemu ile ambapo anaomba, lakini akitaka kibali cha kazi aweze kukipatia pale pale. Hapo mwanzo huduma hizi zilikuwa zinapatikana kwenye taasisi husika. Kwa hiyo anaweza akaja kwenye mamlaka ya uwekezaji akapewa fomu ya uwekezaji, lakini baadaye akalazimika kwenda uhamiaji kwa ajili ya kufuatilia kibali cha ukaazi, akaenda kamisheni ya kazi kwa ajili ya kufuatilia kibali cha kazi, akaenda mamlaka ya usajili wa biashara, Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo unakuta anachukua muda mrefu sana mpaka kupata kibali, na humo mote anahangaika yeye mwenyewe. Na tujue mwekezaji anapokuja ni mgeni, kwa hiyo hajui watu, na matokeo yake unakuta kunakuwa kuna matukio ya rushwa mengi sana kwa kila hatua ambayo anapitia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliliona hiyo kama ni changamoto, na miongoni mwa maagizo yake ya mwanzo kabisa ilikuwa kuhakikisha kwamba One Stop Center kweli inafanya kazi kama One Stop Center. Lakini vile vile tumesema tuweke guideline, investment guideline, kitu ambacho pia kilikuwa hakipo, ili mwekezaji kabla hata hajachukua hatua maamuzi ya kuwekeza ajue fursa ambazo zipo, incentives, tax incentives, non-tax incentives ambazo zipo, ili anapokuja hapa au kabla hajaja basi anaweza kumake an informed decision. Kwa hiyo hizi ni administrative aspects za hatua ambazo tumechukua kwa ajili ya kuboresha mazingira ya uwekezaji, na tunapokea maoni, tunafanya vikao mara kwa mara na wadau kuweza kupokea maoni yao, maeneo gani ambayo wanahisi tunahitaji kuya improve. Na kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa sana. Kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana. Wenzetu ambao pengine miaka ya nyuma walikuwa wametukimbia, sasa hivi tunaona wanarejea nyuma. Kuna wawekezaji mimi ambao naongea nao walikuwa wana nia ya kuwekeza labda miaka 7 8 nyuma, lakini wamezungushwa miaka yote hiyo na hawakupata investment certificate. Lakini baada ya kuona nia njema na hatua ambazo serikali imekuwa ikichukua, sasa hivi wale wale wanarudi kwa sababu bado walikuwa wana imani au wana matumaini makubwa sana juu ya fursa ambazo zipo hapa.
Na kwa upande mwingine sasa, katika swala la miundombinu, hard infrastructure, ili nchi iweze kupiga hatua zaidi, manake lazima uwe na miundombinu ya uhakika ambayo inaleta ufanisi. Kama ni katika masuala ya usafiri, manake uwe na barabara za uhakika, na katika kama ni masuala ya usafiri wa bahari, manake uwe na bandari ya uhakika, lakini katika masuala ya uzalishaji, manake uwe una umeme wa uhakika. Na humu mote tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya barabara katika bajeti ya serikali kuanzia mwaka 2020/21 na hii ambayo tunaenda, tumedhamiria kujenga barabara zaidi ya kilomita 500 ambazo zitakuwa zinaunganisha visiwa vyetu Unguja na Pemba. Lakini tuna mpango wa kujenga barabara za ndani zaidi ya kilomita 270 na tayari EPC plus finance contractor kutoka Uturuki ameshapatikana na hiyo kazi imeshaanza kufanyika. Lakini kwa upande wa bandari tumesema kwamba bandari ya Malindi haitusaidii kwa uchumi ambao tunataka kwenda nao. Ni bandari ambayo iko too congested, ni imeshakuwa ni ndogo, imeshapitiwa na wakati, miundombinu yake ni ya zamani. Kwa hiyo sasa long term tumeamua kwamba tutaenda Mwangapwani kule kaskazini Unguja, ambapo tutajenga multipurpose port ambayo itakuwa na aspects mbalimbali ikiwemo dry dock, container terminal, itakuwa na ICD kule, itakuwa na LNG, LPG plant, itakuwa na chelezo kwa ajili ya kufanya ship repairs na logistic park. Kwa hiyo itakuwa ni multipurpose port ambayo ni ya kisasa na tunaenda vizuri mpaka sasa hivi, na kwa kushirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa Oman Investment Authority ambao wamekamilisha feasibility study pamoja na master plan, na wao wenyewe tupo katika negotiations, tumefanya concessions za kuwapa waanze sasa ujenzi wa bandari yani waeke ile container terminal pamoja na dry goods. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo katika hatua nzuri, na lengo ni kwamba by 2025 at least katika 50% ya ile bandari ya Mwangapwani iwe imekamilika. Halikadhalika ukija katika swala la umeme, sasa hivi tunategemea umeme kutoka kwa wenzetu bara ambapo tunatumia ile underwater submarine cable, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi tunatumia ile cable uwezo wake ni megawatts 100 na sasa hivi sisi tunatumia megawatts 80. Peak hours inaweza ikafika mpaka megawatts 90. Kwa hiyo tunaona kwamba energy demand yetu ni kubwa sana vis-a-vis umeme ambao tayari unakuja kutoka bara. Lakini ili uweze kutoa,
Ni mimi tu au mheshimiwa amepotea?
Alipoteza network. Sasa hivi yuko muted, kama anazungumza basi atakuwa anazungumza akiwa muted.
lakini ni
Tumsamehe kidogo.
Tumwombe
rafiki kwa mazingira.
oh,
Kwa hiyo wawekezaji hao wamejitokeza na mwanzo walijitokeza wawekezaji wengi sana, zaidi ya wawekezaji 70 ambao yes,
Mheshimiwa Mudrik, samahani ulikatika, ulikuwa uko hapo unafikiri unazungumzia hiyo demand ya umeme kwa Zanzibar. Labda urejee kuanzia hapo, samahani.
ndio. Yes, nilikuwa naelezea kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunakuwa energy independent na kwamba tuna uwezo wa kuzalisha umeme wa kwetu sisi wenyewe, ukiachilia mbali ule ambao unakuja kutoka bara, kwa sababu Umeme wa bara sasa hivi tunatumia zaidi ya megawatts 90 katika megawatts 100 ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo tu sola, na sasa hivi tuna kampuni ambayo tuko katika hatua za mwisho za majadiliano ili waweze kuwekeza katika sola. Kwa hiyo katika miundombinu hiyo ndio mikakati ambayo tulikuwa nayo. Barabara ndio hivyo tumeshaanza kuzijenga, bandari ndio hiyo tumeshamaliza mashauriano na Oman Investment Authority. Umeme ndio hivyo tumesha ile makubaliano na hii kampuni ya kutoka Marekani kwa ajili ya kuzalisha umeme wa sola zaidi ya megawatts nyingine 100 na naamini sasa kwamba miundombinu hiyo ikishakaa vizuri, basi pia itaendelea kuvutia wawekezaji wengi.
Halo,
Nina swali.
Sijui bado nasikika?
Unasikika, unaweza kuendelea kidogo.
Halo,
Endelea, endelea.
na swali.
Nina swali.
Subiri amalize kuongea alafu mtauliza maswali. Kuna utaratibu hapa.
Sawa.
Halo.
Endelea mheshimiwa, ulipotea kidogo, endelea. Mudrik.
Okay, nilipotea kwenye pointi ipi ya mwisho?
Ulimalizia kuelezea yule mwekezaji wa Kimarekani kuhusiana na the 100 megawatts za umeme, unaweza ukaanzia hapo labda.
Yes, nilipotea kwenye pointi ipi ya wakati nazungumza kuhusu umeme?
Ndiyo mheshimiwa, kuhusiana na yule mwekezaji wa Kimarekani na zile 100 megawatts.
Yeah, okay, yes. Kwa hiyo tupo katika hiyo hatua ya kuingia makubaliano na huyo mwekezaji ambaye atazalisha umeme kwa kutumia sola kiasi cha megawatts 100. Kwa hiyo ukichukua na megawatts 100 ambazo tunazipata kutoka, naona network inasumbua tena hapa. Yes, ninasikika bado?
Unasikika ingawa kwa tabu, lakini labda unaweza ukaendelea.
Okay, kwa hiyo nafikiri nimegusia hoja za mjumbe kwamba ni hatua gani ambazo tunazichukua kwa ajili ya kuboresha mazingira ya uwekezaji ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi, na niligusia aspects tatu. Kwanza ni administrative, kwa maana ya kuweka mifumo yetu vizuri na kuhakikisha kwamba sheria na kanuni zetu zinakuwa ni investor friendly. Lakini la pili ni hizi hard infrastructure, kwa maana ya kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara, miundombinu ya umeme, miundombinu ya bandari inakuwa iko vizuri. Lakini pia ni ili swala la Kwa kutambua kwamba kuna wawekezaji ambao wanaingiza mitaji mikubwa sana, lakini pia serikali inapaswa iangalie zile incentives ambazo inaweza kutoa za kikodi na ambazo sio za kikodi, na hayo yote yanashajihisha uwekezaji.
Asante sana mheshimiwa, na labda kwa kuongezea tu kidogo, maybe ufafanue kidogo, tufafanue hii miradi ya PPP, labda tu kwa ufupi tu tueleze ndo miradi gani hiyo PPP ina stand for what?
Okay, PPP ina stand for Public Private Partnership, na hii ni miradi ambayo inakuwa ni ya ubia baina ya serikali na sekta binafsi. Tunajua serikali ina njia tatu za kuweza kufinance miradi yake ya maendeleo. Moja, inaweza kufinance kupitia budget. Ya pili, inaweza kufinance kupitia fedha za wahisani, na tatu, inaweza kufinance kupitia ile inflow ama kukopa. Sasa kuna unapoingia katika miradi hii ya PPP, kuna wawekezaji ambao wanaweza kuja na fedha wakasema kwamba sisi tuta develop mradi fulani, tutakujengea, tutafanya procurement, tutafanya engineering, tutakupa na pesa kwa ajili ya kutekeleza huo mradi, lakini tunaingia ubia kwa pengine labda miaka 20, 25, ambapo tutaenda mpaka tutapokuwa tumerejesha fedha yetu, then tutakukabidhi ule mradi. Kwa hiyo ile ina miradi ukisikia build, operate, transfer, ndio inakuwa miradi ya aina hiyo, kwamba serikali pengine haina fedha kwa wakati ule, lakini inaingia na ubia na mtu ambaye ana fedha kwa makubaliano mahususi ili kuweza kutekeleza ule mradi, na baadaye mradi ukishajilipa yule mtu anaondoka, anatuachia mradi wetu. Kwa hiyo tuna miradi kwa mfano kama huu mradi wa bandari ni mradi ambao utatengenezwa kwa mfumo wa PPP. Serikali kama serikali hatuna labda bilioni 2 dola kwa ajili ya kuweza kujenga hizi bandari, kwa sababu ni mradi mkubwa, una gharama kubwa sana. Kwa hiyo tutaingia ubia kwa kitu kama hiko. Lakini kuna miradi hii ya ujenzi wa hospitali, kuna miradi hii ya ujenzi wa storage facilities za matenki ya mafuta na gesi. Kuna miradi ya masuala ya deep sea fishing huko, kununua mameli makubwa ambayo yataenda kwenye bahari kubwa kwa ajili ya kufanya shughuli za uvuvi. Hii ni miradi ambayo tunataka kuifanya kwa mfumo huo. Mradi huu wa uvuvi, kwa maana ya uvuvi wanaita uvuvi wa nchi kavu, mariculture. Hii ni miradi mikubwa nayo ambayo pia inaweza kufanyika kwa mfumo wa PPP. Yeah. Kwa hiyo ni baadhi ya miradi tu, lakini tuna miradi mingi sana ambayo tumeiweka inahitaji fedha nyingi, serikali haina, lakini inaweza kuingia ubia na mkakubaliana, alafu baada ya muda fulani mkishamaliza unarejeshwa ule mradi, unakuwa uko chini ya miliki ya serikali moja kwa moja.
Shukran sana kwa maelezo yako mazuri na kushukuru sana. Labda niwashauri na moderators waangalie huku kwenye chat room, kuna masuala mazuri mawili yameulizwa na ndugu yetu Said Mohamed, labda yanaweza yakasaidia vile vile. Kwa hivyo ni warejesheni moderators, asanteni sana.
Kaka Usia Mashoma ni upo, mtuongoze.
Asante. Nafikiri
Pokea maswali kwa ndugu zetu ambao wamepanda, alafu usiyasahau hayo maswali ya ndugu Said Mohamed kutoka huko kwenye chat room kama alivyoeleza.
okay. Okay.
Na
Naomba nitoe
Mimi
mimi
nafasi.
nafikiria nani
nilikuwa na maswali kidogo tafadhali, ikiwezekana.
Mi naomba kuuliza swali.
Shoman, nafikiria ungeanza na ya Saidi kwanza ambayo kashayaandika and then tukaenda kwa verbal moja kwa moja kutoka kwa ambao walikuwa ku upstage, alafu tena au taratibu kama kawaida, mtu akishauliza suala baadaye tunawapisha wengine wapande waliokuwa washauliza, wanaweza wakashuka, itakuwa ni njia rahisi zaidi.
Nafikiri utaratibu tayari umeshatolewa na kiongozi hapo.
Haya.
Hassan bin Hamis. Kwa hiyo nafikiria ni kwamba tunaweza tukaenda na utaratibu huo. Nafikiria Sheikh Hassan, hebu yasome haya masuala yaliyoulizwa huko katika chatroom.
Usitake kunicheka, tatizo nilokuwa nalo miwani sina hapa, lakini Sheikh Saidi mwenyewe anaweza akasoma haraka haraka. Labda
Ah, nilijua tu kiongozi uishi kuruka wewe, ushafahamu.
question number one, Mheshimiwa, assalamu alaikum. Haya, question number one anauliza, asante ndugu waziri kwa fursa ya kuzungumza nawe. Suala langu ni kama ifuatavyo. Serikali inaelekea kuweka nguvu kubwa kwenye kurahisisha uwekezaji kutoka nje. Je, ni hatua gani za nguvu sambamba na hizo zimepangwa kwa ajili ya Wazanzibari wenye kuwekeza na kuvutia na kufaidi kama sikosei, na utalii, sorry, kwa mujibu wa amendment ambayo ameiweka.
Kufaidi utalii.
Yes. Ndio maana sema sina miwani. Question number two ni kwamba nyundo au miundo nafikiria mbinu ya mtandao ni fursa kubwa mno kwa vijana kuwekeza, lakini Zanzibar gharama za internet ya kasi inaendelea kuwa takriban mara sita kuliko Dar es Salaam, nayo ni ya kasi ndogo. I.e. hapa kuna mpango gani kwa tunaotaka kuwekeza kwenye teknolojia hii? Samahanini jamaa, kwa sababu miwani sina, inabidi lazima nidodose. Mheshimiwa Waziri, hayo ndo maswali mawili kutoka kwa ndugu yetu Said Mohamed.
Ah,
Halo,
Shukuru sana ndugu yangu Said Mohamed kwa maswali yake mazuri. Kwanza nikubaliane naye ama ni kwamba kwa kweli uwekezaji wa ndani haupo katika ile level ambayo serikali ingependa kuona, kwa maana ya kwamba bado kwa kiasi kikubwa sana uwekezaji wa ndani uko chini mno, na hii inatia shaka ama inatusononesha kwa kweli, kwa sababu tuna rasilimali ambayo ni ya kwetu na ni nzuri, fukwe hizi tulizokuwa nazo, ardhi nzuri ya kilimo, lakini wawekezaji wetu wa ndani kwa kweli tumedorora sana. Sasa hii kwa kweli ni changamoto ambayo ipo na tumeiona
nipe bana nizungumze. Halo.
na kuna juhudi za muhimu ambazo zinabidi tunapaswa kuzichukua ili kuweza kuhamasisha uwekezaji wa ndani kwa sababu tuko nyuma sana kwenye hilo. Kwa hiyo zaidi hapa ni kwa serikali kuendelea tu kufanya kazi ya kuhamasisha wawekezaji wa ndani kujitokeza, kujisajili na vile vile sisi kuweza kuwaunganisha na mabenki ama mataasisi ya fedha ili waweze kupata ama kutanua mitaji yao. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi na ni swali zuri kwa kweli ambalo ameliuliza kwamba uwekezaji wa ndani bado uko nyuma sana na unahitaji kushajihishwa kwa zaidi. Lakini kuhusu miundombinu ya mitandao nakubaliana naye tena kama tunavyoona hivi leo mimi kuingia tu katika hii Clubhouse imekuwa ni changamoto sana. Network iko chini sana na unajua kwa upande wa Zanzibar watoa huduma wa hizi simu ni wachache, sana sana huku ni unakuta ni Zantel tu peke yake ndio ambaye amedominate hii market, lakini tungekuwa tuna towers za wenzetu kama Vodacom, Airtel na wengineo, basi naamini kwamba swala la internet lingekuwa liko vizuri. Lakini mpango wa muda mrefu tuliokuwa nao ni kuweka mkonga mwingine ambao angalau utakuwa na capacity ya 20 Gs ili kuweza sasa kuaddress hii issue ya internet. Najua huko wenzetu bara wana mikonga kwanza mbalimbali ambayo ina capacity ya 80G. Sasa sisi kwa upande wetu tukipata angalau hiyo ya 20G, basi naamini swala la internet nalo litakuwa limekaa vizuri.
Asante Mheshimiwa Waziri. Nani mwingine ambaye kwamba alikuwa na suala? Nilikuwa Bwana Haji.
Na swala.
Haya, Bwana Haji, karibu.
Bwana Samir
Asante, nashukuru.
Okay.
Samahani hasa utaendelea. Akitoka Bwana Haji kuna ndugu Samir alafu kuna mzee Utamu.
Haya, haya, asante.
Ndio.
Haya, na mimi wacha nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri. Kusema kweli unastahiki sifa zote, na wewe umeonyesha mfano mzuri sana, na kuwepo kwenye mikumbi kama hii ni jambo la busara kwetu sisi kuweza kupata elimu ambayo pengine hatuifahamu au ufafanuzi kwa kile ambacho kama tunakisikia. Sasa masuala, nisipoteze muda zaidi. Swala zima umelizungumzia la ukodishaji wa visiwa na umegusia visiwa ambavyo viko pembezoni mwa Tumbatu, kisiwa Panza kama mfano Misali na sehemu nyingine. Katika wawekezaji hawa ambao watawekeza kwenye maeneo haya, je, ni vipi mumezingatia suala la tamaduni, mila na desturi na hata ikiwezekana dini kwa watu wa maeneo hayo kutokana na uwekezaji wa maeneo hayo? Kwa mfano, mtakapomkodisha mtu akiamua kutengeneza hoteli au chochote kile ambacho kama pengine kina athiri kwa namna moja au nyingine watu wa maeneo hayo, je, kuna mambo yote ambayo wameelezwa wawekezaji haya? Kwa mfano, mtu akiamua kwa hii ni nude island, itakuwa ni vipi? Suala la pili ambayo ningependa kulitaka ufafanuzi pia ni kwamba katika visiwa hivi ambavyo kama watu wamevichukua kwa kuvikodi, je, vina ushirikiano wowote na Wazanzibari katika uwekezaji huo, na ni Wazanzibari gani ambao kwamba wameshirikiana na investors hawa?
Oh,
Hii ni kwa sababu tumeshuhudia mfano maeneo kadhaa ya mahoteli ambayo yalimilikiwa na wanavijiji, lakini hatimaye wao sasa hivi wamekuwa kama kwamba walipewa tu pengine gari ya Tata au pesa kidogo, na wameendelea kuwa ni maskini. Na naomba niishie kwa kushukuru sana ndugu yangu, umefanya kazi nzuri sana.
ndio.
Ulichokithibitisha hapa leo kwamba ni utajiri wa Zanzibar, ustaarabu uliotumia kutupa maelezo na jinsi kikao kinavyokwenda, ndio kupigiwa mfano. Nashukuru sana, asante.
Shukran, shukran sana. Na nashukuru sana kwa maswali mazuri ambayo umeuliza. Kwenye swala la utamaduni, najua changamoto kubwa ambayo niliipata mimi katika zoezi lote hili wakati tunapita huko kwa wananchi na kuweza kukusanya maoni ilikuwa ni kisiwa cha Tumbatu, na nashukuru kwa uwazi wa wananchi wa kisiwa cha Tumbatu, hawakumumunya maneno kwa kweli kuelezea hisia zao na maoni yao ambayo walikuwa nayo juu ya uwekezaji kwenye sekta ya utalii katika kisiwa kile cha Popo. Lakini serikali ya awamu ya nane ina sera yake ya utalii kwa wote, kwa maana ya tourism for all, tukiamini kwamba utamaduni wetu kama Wazanzibari nayo pia ni kivutio cha masuala ya utalii. Kwa hiyo tunahamasisha sana kwamba hebu sasa turudi kwenye misingi yetu ile ya mila na desturi zetu na kuitangaza mila zetu na desturi zetu kama ni kivutio cha utalii. Na sisi tunakuwa tuna naweza kusema kama kuna ulimbukeni fulani hivi kwamba kile ambacho anakifanya mzungu ndio kizuri au ndio bora, wakati wao wenyewe wanapotoka huko wanataka experience kitu tofauti, wanataka kuona utamaduni wetu, wanataka kuona jinsi tunavyoishi maisha yetu ya kila siku, wakati hicho ndo kitu ambacho wanakuja kukifata. Sisi tunataka tukopi yale ya kwao, wakati hiki hiki ndicho ambacho tungeweza kukitumia kama sehemu ya utalii wenyewe. Na wao wanataka ile experience ya kuona Mzanzibari wa kawaida katika maisha yake huko vijijini anaishi vipi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukibrand utalii wetu kwa aspect hiyo ya kulinda utamaduni wetu, silika zetu na nini, basi bado itakuwa ni sehemu ya kile kivutio, na mwekezaji ama mtalii anapokuja anaona kwamba kumbe Wazanzibari wanaishi kwa namna hii na anafarijika, yani pale yeye anachukua memories sasa, hata akirudi nyumbani huko anaenda kuelezea kwamba hiki ndicho ambacho amekikuta. Kwa hiyo tunachokihamasisha kwamba wawekezaji wetu hawa waendelee kuzingatia hilo, na tunawashukuru wengi wamebuy hiyo concept, wanasema kwamba hichi ndicho ambacho tunakitaka, na ndio maana hata wale wavuvi ambao wanatumia majahazi au mitumbwi wanakuwa ni sehemu ya ule mradi, kwa sababu watalii wanapenda kuingia katika zile boti. Kwa hiyo na wao vile vile wanaendelea kujipatia kipato kupitia format hiyo. Kwa hiyo hakuna wasiwasi juu ya hilo, ni sisi wenyewe tu kuendelea kujiamini kwamba tuna utamaduni ambao tukiutangaza wale tunashirikiana nao.
Asante Mheshimiwa Waziri. Nafikiria Bwana Haji, majibu yako yatakuwa masuala yako yamepata majibu somehow. Najua kama unataka kuendelea, lakini wacha tu wapishe.
Suala la ushiriki wa Wazanzibari kwenye uwekezaji wa visiwa sikupata jibu. Yaani ni nani walioshiriki kuingilia na mikataba na hawa watu kama ni wazawa?
Ndio. Nilisema mwanzo hapo kwamba tuna changamoto ya wawekezaji wa ndani na hii ni changamoto kubwa sana. Yaani hili ni jambo ambalo hata mimi mwenyewe linakuwa linanikosesha usingizi kuona kwa kiasi gani ambavyo tuko nyuma. Tumekuwa kama ni wanyonge ndani ya nchi yetu wenyewe, wakati uwezo tunao na fursa zipo, na lakini bahati mbaya sana ushiriki wetu umekuwa ni hafifu sana. Na hata katika hili swala la uwekezaji katika visiwa uko sahihi kwenye concern yako kwamba kimsingi wawekezaji wa ndani zaidi ni wale ambao wametoka kutoka Tanzania bara, lakini sio Wazanzibari wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli hapo tuna kazi kubwa sana ya kufanya ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani na kuhamasisha Wazanzibari pia waweze kuchangamkia hizi fursa ambazo tulizokuwa nazo. Ni gepu kwa kweli, lazima nikiri kwamba tunahitaji kuliangalia kwa ukaribu sana.
Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sheikh Hassan,
Halo.
Labeka, labeka, labeka.
naona husikiki.
Nasikika, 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 nasikika. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Labda nijaribu kufafanua kidogo alivyokusudia ndugu yetu Haji, ni kwamba alikuwa anataka kujua kwamba je, inatumika ile policy ya kwamba wanapokuja hawa investors lazima wanapoinvest wawe na mwenyeji ama hakuna ulazima huo, na ndio maana akasema alitaka kujua kama hawa investor wana share na nani katika investment yao katika wenyeji. Nafikiri mm.
Ah, okay. Policy sasa hivi inaruhusu investor kuown mtaji wake 100% yeye mwenyewe, yani 100% foreign ownership ndio policy iliyokuwepo. Isipokuwa sasa hivi tunachokiangalia zaidi pia kwamba mwekezaji anapoenda kununua ardhi kwa ajili ya kujenga labda hoteli, basi angalau aingie ubia na yule mmiliki wa ile ardhi badala ya kuinunua outright akawa anaimiliki yeye, angalau basi aingie ubia na kumpa shares labda kama ni 5%, 10%, ili yule mtu aweze kuendelea kunufaika na ile ardhi alokuwa nayo.
I'm just what I
Lakini sera ilivyo ni kwamba mwekezaji anaruhusiwa kumiliki 100% ya uwekezaji wake.